Rais wa association ya MWEMSA ambayo ni Mzumbe University Environment Management Student Association. Kutokana na ufinyu wa muda, tulikuwa tuna historia fupi ya association yetu hii, lakini nadhani wengi ni aware, wanafahamu. Kwa wageni ambao wametutembelea kwa siku hii ya leo, kwa kuona umuhimu wa utunzaji wa mazingira, pia IDS imeona ni vyema tuwe na association sisi kama wanafunzi ambayo ikiwa na malengo makuu ya kusimamia mazingira, lakini pia kusaidiana pale ambapo kunakuwa na changamoto za kiwanafunzi. Na sitasoma historia, tuna katiba ambayo inatuongoza sisi kama wana MWEMSA. Nilikuwa ninaomba mwalimu.
Asante. Kwa hiyo hawa ni MWEMSA, yani Mzumbe University Environmental Management Student Association. Kwa hiyo wamejipanga na tayari wana katiba na kwa taratibu zote za Chuo Kikuu Mzumbe hapa kwamba hawa hizi affiliation zote zinakuwa chini ya Dean of Students. Kwa hiyo walisha submit hii document kwenye ofisi za mshauri wa wanafunzi na tayari wako kisheria kwamba wanatambulika na Chuo Kikuu Mzumbe. Kwa hiyo lengo lao ni kwamba kwa sababu hii program ni mpya hapa, tufahamu kwamba kipo hiki kitu. Ushauri wao ni kwamba watu wadau ni ninyi, watu wa BEM, kwa mnatakiwa mjiunge. Nawashukuru sana.
Na pia jambo lingine la mwisho, tuna t-shirt za MWEMSA, kwa tunaomba na pia tuionyeshe kwa siku ya leo. Tuna t-shirt ambayo inatutambulisha, nadhani mmeiona, imependeza hiyo. Na nafasi nyingine ya mwisho, naomba viongozi wetu wa MWEMSA wasimame kwa nyumba, wapunge basi hata mkono tuwaone. Wanapokuwa wanakusanya hiyo michango ya ada, usishangae, wasimame. Tuanze na GS pamoja na Treasurer, na aliyeko pembeni yangu hapa ni Vice President. Asante.
Basi tunawashukuru sana MWEMSA, katiba moja nitaiacha hapo. Nafikiri sasa tunaelekea mwisho kabisa.